Ni furahi dei tulivu, mtazamaji wa Kishamba TV. Karibu tuangazie magazeti mbalimbali leo hii yamezipa habari gani ukubwa kunako siku hii ya leo. Kama ilivyo kawaida, leo hii tuna magazeti mawili, gazeti la Champion, pia tuna gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Karibu sana. Jina langu ni Teddy Tino, nipo na Kasim Morris. Bwana, uko vizuri?
Bwana, mimi niko vizuri. Siku yako ya jana imeishaje?
Mimi nashukuru Mungu niko salama na mambo yanakwenda vizuri, na leo hii ni Ijumaa nyingine tulivu, kwa hiyo mambo bila shaka ni mazuri.
Niliona bwana mlienda kwenye heka heka zile
za jezi. Sakata la jezi feki limekuwa ni balaa.
Hatari sana. Poleni sana kwa kile kilichoendelea kule.
Ni janga, lakini Mheshimiwa Waziri alifika, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara akazungumza, akatoa siku 7 kwa TBS.
Aliweka mambo sawa eh?
Yeah, kuhakikisha jambo linakuwa sawa. Kwa hiyo tusubiri hizo baada ya siku 7. Na leo hii Taifa Stars inakwenda kuzindua jezi mpya.
Na jezi feki ndo hizo bado ziko.
Jezi feki tayari zimeshaingia mjini.
Aisee.
Yaani kabla mpya hazijazinduliwa, feki tayari ziko mjini.
Nchi ngumu sana hii. Hii nchi ni ngumu sana.
Hatari.
Zinapitaje pitaje?
Mpaka zinafika bandari kavu
au kuna kiwanda mjini hapa?
Yaani mpaka zinatoka huko nje zinaposafirishwa mpaka zinafika bandarini, zinatolewa, zinakuja bandari kavu. Tusome tu magazeti.
Bwana, tuanze na gazeti la Champion asubuhi hii ya leo. Habari kubwa ni kwamba Brazili sasa hii habari iko hivi. Wameanza kukubali. Brazili anasema kwamba hakuna wa kuizuia Yanga.
Brazili yupi? Wa Singida ama wa Yanga?
Adai sawa, Adai imekamilika kila sehemu, mziki wake wa mtisha. Leo bwana, leo bwana Yanga anaenda kucheza na Singida
Brazili wa Singida saa 12 jioni.
Na katika makocha wa Brazil ambao tuko nao hapa Tanzania ni wa Singida, ni wa Simba na Simba.
Singida na wenyewe wana Brazil na Simba.
Sasa ni Brazil gani?
Hani Brazil, ukisema Brazil leo, Brazil ambaye anacheza leo ni Brazil wa nanili wa Singida.
Kwa hii taarifa itakuwa ni kuhusu Bwana Ferreira huyu.
Huyu ni kocha wa Singida ndo amezungumza. Ndo amezungumza hivi. Kwa hiyo Brazil.
Kwa hiyo wameanza kukubali taratibu kwamba na taarifa iwafikie kwamba Yao Kouassi ndani leo.
Tusubiri. Yupo.
Bwana, umafia mtupu, Gamondi apige hesabu kali kuimaliza Simba.
Mechi ya dabi. Baada ya mechi hii kinachofuata ni mechi ya dabi. Simba wanamalizana na IF kesho wanakutana na watani zao.
Sasa hesabu gani hizo ambazo amezipiga Gamondi? Wanasema kwamba kuna labda mchezo wa leo kuna tetesi zile za huenda Kuna baadhi ya wachezaji hawatocheza kuogopa ile injury kuelekea mchezo wa dabi.
Kupumzisha kikosi. Hizo ni mambo ambazo tumezoea, ni mambo za kawaida. Kwa hiyo
Bwana, striker wa mabao Simba hana furaha.
nani huyo? Moses Phiri ama nani?
Mbona umeenda kwa Moses Phiri moja kwa moja?
Mara nyingi ndio apate nafasi ya kucheza.
Kwa sababu hapati nafasi ya kucheza, kwa hiyo ndio hana furaha.
Aha.
Anaona umeenda moja kwa moja kwa Moses Phiri.
Kazi ya mchezaji ni kucheza. Uwezo ukawa ucheze alafu na furaha. Mzima ucheze alafu na furaha.
Kwani Mzamiru mbona anapigwa benchi na bado furaha iko pale pale?
Hivi kweli Mzamiru amekaa benchi mechi ngapi? Si mechi hii ya juzi ndio amekaa benchi.
Usizungumzie mechi za karibuni.
Yaani kuna wachezaji wa kuwazungumzia wamekaa benchi lakini sio Mzamiru. Pale Simba kuna wachezaji wengi wanakaa benchi. Uzungumzie kina Chilunda.
Lakini bado furaha ipo.
Umenielewa? Uzungumzie wengine lakini usimzungumzie huyu nanili Mzamiru. Ndio.
Sawa sawa. Kisa Kanouté, Robertinho apangua kikosi Simba.
Hatari. Ile partnership yake na Ngoma kama
Na Robertinho alikiri kabisa ile partnership ya Ngoma na maingizo ya Ngoma na Kanouté kule Misri kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly.
Na Kanouté.
Alivyotua hapa tu da akasema kwamba ilimsurprise ile combination jinsi ilivyokuwa imewaka.
Ilivyokuwa. Wengi waliamini sasa huu ndo wakati wa Kanouté kuanza kukusugua benchi, lakini mambo yamekuwa ni tofauti kweli kweli.
Bwana, kwenye hii habari ya umafia mtupu, Gamondi aipiga hesabu kali kuimaliza Simba, anasema Aziz Ki ampa kiburi, sawa, aitumia Singida kuchora Ramani aficha mastaa.
Ndio. Sawa sawa bana, mimi nakamata gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, na ukurasa wa mbele unaonekana namna hii. Kuna habari nyingi kwelikweli ambazo zinaonekana katika ukurasa huu. Habari kubwa hapa ninasema na mtasema sana.
Nani hao?
Na mtasema sana.
Wakina nani?
Yanga fulu mziki, Singida yafunga booster, macho yote kwa Chake na Aziz Ki.
Alafu hivyo vyote vinapatikana kwenye mziki. Booster na mziki wenyewe. Vyote vinapatikana kwenye mziki.
Ah, kumbe vyote vinapatikana kwenye mziki. Sasa ndio leo.
Kwa hiyo leo
upande wa pili kuna Aziz Ki, upande wa pili kuna Marouf Tchakei. Kwa hiyo ndo hivyo. Na hii mechi ni saa 12 kama ambavyo tumetoka kuitazama hapo kwa uzuri kabisa.
Bana wewe, au ni pua na mdomo.
Na habari nyingine hapa imeandikwa Robertinho aandaa surprise Simba, aielezee ishu yake na Kibu namna jinsi ilivyo. Lakini pichani hapa namuona Moses Phiri, sijui amekaa kwa sababu gani. Ukienda kujipatia gazeti lako la Robertinho aandaa surprise Simba, aeleza ishu yake na Kibu Dennis.
Alafu taarifa inasema Kibu si ndo anampa nafasi kuliko Moses Phiri. Kwa hiyo lazima hapo picha ya Moses Phiri ikae hapo.
Ndo hivyo. Lakini habari nyingine imeandika Mkude ataka bilioni 1 kwa Metli. Hii ni kampuni ya Mohammed Enterprises Limited ambako Mkude ameenda kuishtaki kwa kutumia picha zake bila idhini.
No, niliiona hiyo taarifa bwana.
Ndio, ndo hivyo.
Kama miezi kadhaa iliyopita hivi John Bocco naye alifanyaga hicho kitu. Kuna kampuni moja hivi kama sio ya kubeti, kuna kampuni moja hivi alienda kuishtaki na yeye.
Ndio.
Yes.
Coastal gari limewaka Zahera nje. Unaambiwa Coastal na mwenye Zahera wameshapeana mkono kwa heri.
Mara hii?
Na mechi ya Namungo alikuwa pale Mwembe Chai.
Mara hii tayari?
Nakwambiaje mechi ambayo wameenda walikuwa kusini kama sikosei. Ni kusini walikuwa wapi?
Alafu kuna hii mechi ya juzi hapa hakuwepo uwanjani.
Nakwambiaje?
Na hawa watoto wa Kigoma hao.
Mechi ya Kigoma.
Alikuwa nyumbani.
Nisikilize. Mechi ya Kigoma alikuwa hapo Mwembe Chai.
Huyu Zahera.
Pale timu ambako zinafikiaga mara nyingi.
Hakuwepo Mkwakwani? Mbona habari ngumu sana.
Nazungumzia mechi ya Kigoma. Alikuwa kule?
Mechi ya Kigoma alikuwepo hapo Mwembe Chai?
Mwembe Chai.
Basi muda mrefu.
Pale timu ambako waga zinafikiaga mara nyingi. Ndio alipokuwepo pale.
Basi ni muda mrefu.
Mimi nilipewa za ndani na mtu wa ndani akaniambia bwana kocha yuko pale tu timu zinapofikiaga. Ndio hivyo bwana. Namungo ya wachunia 10 Newcastle kuishtaki AC Milan. Kwa sababu gani? Wakajipatia gazeti lako la Mwanaspoti. De Gea anarudi Old Trafford.
Tena.
Hatari kweli kweli bwana.
Ni bora tu mumrudishe.
Na leo hii kuna hapo tokea ratiba ya mechi ya ligi kuu ni Azam na Namungo saa 2:30 usiku Azam Complex. Morris, tugeuze huku nyuma kuna nini?
Bwana, habari kubwa ni hiyo hiyo ya De Gea anarudi United. Lakini kuna habari beki wa Liverpool afanyiwa upasuaji. Ni beki gani huyo? Wewe jipatie tu gazeti la Champion. Lakini Sakho kufukuzwa Montpellier.
Tena.
Kufukuzwa Montpellier. Hapa si aliuzwa.
Tuendelee. Wewe umemaliza?
Sababu alimpiga kocha. Ndio sababu ya kufukuzwa.
Sawa,
Mimi nimeshamaliza.
Sawa, kama umemaliza, habari hapo inasema anarudi. Umenielewa? Na habari picha hapa namuona David De Gea pamoja na kocha Erik ten Hag, na kwenye logo ya Man U imeandikwa kile kimshale kile cha kurejea. Kwa hiyo baada ya mwendelezo mbaya wa matokeo kwa kipa wa Manchester United yule Andre Onana, taarifa zinasema kwamba huenda De Gea akarejea tena viunga vya Old Trafford, ikiwa mpaka sasa hivi bado hajapata timu tokea achane na Manchester United dirisha la majira ya kiangazi. Bwana Morris, sisi tumemaliza na tuondoke.
Sasa kabla tujamaliza nataka nikupe update kwamba Kylian Mbappe, si unajua ana mapenzi makubwa sana na Real Madrid.
Ndio.
Sasa mama yake amefichua siri kwamba mwanae ana mapenzi na Milani. Milani ipi? Inter au AC? Wewe jipatie gazeti tu la Championi.
Hatari, hatari. Bwana, sisi tunaondoka, tukutakie weekend njema. Endelea kuifuatilia Kishamba TV. Jina langu ni Teddy Tino, nilikuwa na Kasim Morris.